Wameru wa Tanzania au Warwa ni kabila la watu wa Kibantu wa jamii ya Wachaga wanaoishi hasa kwenye mlima Meru katika mkoa wa Arusha kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Lugha yao yafahamika kama Kirwa. Wanakadiriwa kuwa milioni 2, wengi wao wakifuata dini ya Ukristo. Mbali na jina, Wameru hao ni tofauti kabisa na Wameru wa Kenya kwa historia na utambulisho. Sana sana ni kwamba pande zote mbili ni wakulima wenye bidii kubwa. Yasemekana Wameru walifika mlima huo miaka 800 hivi iliyopita wakitokea milima Usambara mkoa wa Tanga. Waliwakuta huko wawindaji ambao ni Wakoningo ambao walikuja kumezwa na jamii ya Wameru. Kihistoria, Wameru ama Varwa ama Warwa ni wakulima wa Kibantu ambao walikuwa wakilima katika maeneo yenye rutuba katika miteremko ya kusini mwa mlima Meru, mlima wa urefu wa mita 4585 kama takribani kilomita 50 hivi kwa upande wa mashariki kuna ndugu zao Wachaga wa Kilimanjaro. Kama ilivyo kwa Wachaga, Wameru waliotesha migomba na kahawa zikiwa zimechanganyikana na mahindi pamoja na maharage, ambapo mazao haya yalikuwa yakipandwa chini ya miteremko ya mlima huo. Katika mwaka wa 1930 hadi 1940, Wameru waliweza kuongezeka kwa kasi, jambo lililopelekea kuwa na kubanana katika ardhi miongoni mwa jamii yao na hata walowezi wa kikoloni. Hali hii ilitokea baada ya walowezi wa kizungu kuanzisha mashamba makubwa kahawa katika maeneo ya Wameru, hali iliyowazuia Wameru kuenea katika maeneo ya kusini mwa mlima Meru kwa ajili ya malisho ya mifugo yao na maeneo yenye maji. Katika kaskazini mwa Tanganyika, utawala wa Kiingereza uliweza kutafuta suluhisho la kudumu juu ya migogoro ya mara kwa mara ya ardhi baina ya walowezi wa kizungu na Wameru, ambapo waliunda kamati ya kitaalamu kwa ajili ya matatuzi hayo. Kuvunja chungu. Katika jamii ya Wameru, chungu kinatumika kama dawa kwa wanaokimbia polisi, sheria, mahakama na watoa hongo. Kuvunja chungu sio kitu kinachofanyika bila utaratibu. Hivyo kama umeibiwa, lazima mtu ufanye uchunguzi wako wa kwanza kwa ndugu tu kabla kibali hakijatolewa. Huwezi kuvunja chungu hivi hivi mpaka wazee wa jadi wasikilize kesi yako, na baada ya hapo tangazo linatolewa kwa siku 30 na huwekwa katika mitaa yote ya eneo husika, na baada ya hapo mlalamikaji hupewa kibali. Mara nyingi mwenye kudai akishaweka tangazo la chungu, wahalifu wanajisalimisha. Utaratibu wa uvunjaji chungu huwa na watu maalum wakivunja chungu hicho kwa muda wa siku 3 hadi 7. Mvunja chungu hawezi kuvunja chungu bila kibali cha barua kutoka kwa katibu wa mahakama ya Washiri, wazee wa jadi yani. Na endapo mtuhumiwa atakutwa na hatia na atahukumiwa kufungwa jela, na baada ya kutumikia kifungo hicho, mtu huyo anaporejea uraiani anapaswa kulipa ng'ombe 49 kama faini. Lengo la taratibu hizi katika jamii hizi ni kukemea mambo haya ya wizi. Nadharia nyingine kuhusu asili ya kabila hili la Wameru. Wameru ni Wabantu kati ya kabila la Kichaga, ni Wakanani waliohamia eneo ambalo wanaishi leo kuzunguka mlima Meru. Hawa ni kundi moja la Kibantu lililohama kutoka eneo la Levanti, yani Syria, Lebanon, Palestina, Israel na Jordani. Hiyo ilikuwa ni miaka 1000 BC iliyopita. Walihama huko kutokana na uvamizi wa makabila ya Wamesodonia, yani Eastern Greek, Warumi, Waturuki na Persia. Neno Meru lasimama baada ya neno Moro, yani wa Moro, Mul wa Moroko, Ka land Latin na Maul yani wa Mauritania, Mare wa Marekani. Hivyo kufanya jamii moja kubwa iliyojipanua kwa mnyambuliko wa kificho cha Language Secret Code. Jamii hii ilisambaa sana kaskazini mwa Afrika, Ulaya na Amerika, huku walifahamika kama Moors na wachache walihamia interior of Africa. Hivyo katika mapito yao ya miaka takriban 3000 sasa, jamii hii ya Wameru wa Tanzania ni moja ya jamii kubwa kama ambavyo nimeelekeza katika hii nadharia ya pili. Hii ni historia fupi ya kabila hili la Wameru.